Naam, bado kama kawaida tuko hapa Milton Keynes na leo hii kama mnavyosikia mnavyoshuhudia nyuma yangu kuna watu wengi kweli kweli, ni Swahili Day ndani ya Milton Keynes. Mbele yangu hapa yupo dada yetu ambaye yeye mwenyewe binafsi atajitambulisha ni nani na kwa nini yuko hapa siku ya leo.
Hello, habari. Mimi naitwa Rose Peto. Mimi ni one of the organizer or coordinator wa leo. Na nashukuru sana kwanza kwa ujio wenu. Asanteni sana kwa kusupport. Na pia mimi ni tailor wa hapa Milton Keynes na ni designer wa nguo. Kwa hiyo hiyo ndio title yangu. Sina kingine.
Naam, kama mlivyomsikia na mambo mengi ya kufanya, yeye ndio organizer, yeye ndio tailor, yeye ndio kila kitu ndani ya Milton Keynes. Lakini hii hapa matukio la leo hii Swahili Media imekuja kushuhudia. Hii ni mara ngapi mnafanya hapa?
Tunashukuru Mungu, hii ni our fourth generation, fourth edition. Tunaweza tunasema hii ni mara yetu ya nne sasa. Ni mwaka wa nne tunafanya.
Okay, na kuna tofauti gani kati ya miaka iliyopita na leo hii?
Tunashukuru kwanza challenge tulivyoanza tulikuwa tuna challenge nyingi sana na hatukuelewa hata outcome yake itakuwaje.
Ndio. Naam.
Kwa hiyo mwaka wa kwanza tulichelewa kidogo kama matangazo. Kwa hiyo hatukupata watu wengi sana.
Naam.
Tulipata kama watu 200, 300, lakini mwaka wa pili tukapata turn up ya watu 700.
Okay. Naam. Ndio.
Mwaka wa tatu tulipata turn up ya watu kama 1000 na kitu, kwa sababu watu wanakuja asubuhi, wengine wanakuja mchana, wengine wanakuja jioni.
Okay. Naam.
Kwa hiyo ni kama tunasema ingia toka.
Ndio, ndio.
Yeah, kuna version ambao wanakuja jioni na wengine wanaokuja asubuhi.
Ndio.
Kwa hiyo tunashukuru kwamba kila mwaka mambo yanazidi kubadilika na ma stalls ya wauzaji wa bidhaa mbalimbali wengi wamejitokeza. Na mwaka huu tunashukuru kwamba tumepata sio tu wa Milton Keynes, ila tumepata wauzaji wengi kutoka Leicester, wengine wametoka London, wengine wametoka Oxford.
Naam. Naam.
Kwa hiyo tunaona kwamba mambo yanatanuka na watu wengi wanapata kutufahamu.
Kwa maana hiyo kwamba leo hii imeua ile miaka yote iliyopita kwa watu kuitikia wito wa kuja.
Yes, watu kwanza, moja tunashukuru weather. Weather tunaweza tukasema imekuwa sio nzuri sana wala sio mbaya sana, lakini imekuwa jua kali sana.
Ndio. Naam.
Na kama we ni mkazi wa Uingereza unajua kabisa kwamba sisi tumezoea baridi na mambo yakizidi sana yakiwa joto, performance yetu inashuka.
Naam. Naam.
Lakini tunashukuru kwamba watu wengi wamefika, na hata kama ukiangalia kule pembeni watu wengi sana wamejipumzisha kule chini ya vivuli.
Naam.
Kwa hiyo turn up imezidi kuwa nyingi na ndivyo tunavyoshukuru.
Naam, Swahili Media inaangaliwa na watu wengi, sio hapa UK peke yake, mpaka nje ya UK.
Ndio. Ndio. Ndio.
Je, kuna wale ambao labda hawakuja hawakuelewa hiki kitu ni kitu gani? Unawaambia nini watakapokuwa wamekuona?
Kwa kweli naona kama wamemisi sana.
Ndio.
Swala kama hili la Waswahili, kwanza moja wamemisi chakula.
Naam.
Kwa sababu tumepiga pale, kuna dada mmoja ameleta maharage mazuri sana na ameleta chakula mbaazi, unajua zile mbaazi za nyumbani ambazo tulikuwa tujapata siku nyingi.
Sawa sawa. Naam. Naam.
Kuna mama mmoja ameuza ugali na mboga mboga, ameuza visamvu na matembele.
Naam. Naam. Wow.
Kwa hiyo yalikuwa mambo mazuri sana mchana kutwa, yeah.
Asante sana, tukushukuru kwa wakati wako. Hii ni Swahili Media na mimi ni Amuri Musema.
Tunashukuru sana. Tunasema karibu sana.
Asante sana. Okay. Naam, tupo tena hapa hapa Milton Keynes na leo hii ni siku ya Swahili Day. Mbele yangu yupo Bwana Robi ambaye maarufu. Robi amekuwa akizungumzwa sana katika maeneo haya, hatumjui ni mtu aina gani na anafanya nini hapa. Tumsikilize ajitambulishe ni nani zaidi na hapa yupo kwa ajili ya gani. Kaka, habari yako bwana?
Mimi salama tu.
Swahili Media Network leo hii imekuja kukutembelea baada ya kusikia kuna mtu anaitwa Robi hapa, basi kasema ngoja tumuone ili tumsikie, atuambie nini anafanya na ana umuhimu gani katika tamasha hili.
Karibuni. Kwanza karibuni, na nimefurahishwa sana kwa kuona nyie mmefika hapa.
Asante.
Mimi ndio mwenyekiti wa jumuiya ya Tanzania Community Milton Keynes na tumejikita sana, huu ni mwaka wetu wa nne na tunazidi kuonesha na kukutanisha Watanzania kwa pamoja, kuonesha utamaduni wetu, mila zetu, vyakula vyetu, na watu wengi kama mnavyoona wamefurahishwa na matokeo ya leo ni mazuri sana.
Okay. Naam, kuna watu wengi hawakufika, labda sijui, labda hamkutoa matangazo vizuri au unaona ni watu wengi wamefika kuliko matukio yaliyopita miaka ijayo iliyopita.
Kuangalia tangu tulivyoanza miaka 4 iliyopita, kila mwaka watu wamezidi, na mwaka huu tumeona tumedouble.
Ndio. Ndio.
Tuna expect kama leo watu 600, 700, karibu 1000 wamefika hapa, wakati mwaka jana ilikuwa estimation yetu 800, 700.
Ndio, ndio. Naam.
So nafikiri maendeleo yanaendelea, yanaonekana kabisa.
Naam, huyo ni mwenyekiti wa community hii au jumuiya wa Tanzania hapa Milton Keynes. Anasema wameandaa mengi na mengi mmeyashuhudia, mabanda mengi na chakula mbalimbali. Naam, mwenyekiti wa jumuiya hii ya Waswahili hapa Milton Keynes, tunasikia kuna jumuiya nyingi za Watanzania. Kuna ADF ambayo ina African Diaspora na hii Kuna uhusiano gani katika hizi nani mbili, community mbili?
Jumuiya ya ADF ni African Diaspora Foundation ambayo inajumuisha nchi zote za Kiafrika, so wa Zimbabwe, wa nchi mbalimbali. Hii jumuiya yetu ni ya Watanzania watupu. Hivi kwa sababu leo ni siku ya Swahili Day, tumewakaribisha ndugu zetu kutoka Uganda, wa Kenya, wa Burundi, wa Rwanda, wote wapo, wamekuja kujumuika nasi.
Naam. Naam. Ndio.
Baadhi ya nchi nyingine vile vile wapo, lakini hususan leo ni kuimarisha kuna Kiswahili duniani. Leo ndo siku yake tumeimarisha.
Naam, mmemsikia mwenyekiti kwamba leo ni Swahili Day, imeunganisha wana East Africa wenye kuzungumza lugha ya Kiswahili. Leo wamekutana hapa Kenya, Tanzania, Burundi, Rwanda, Uganda, Kongo na baadhi ya nchi za jirani ambazo zinazungumza Kiswahili. Mengi mtayapata kupitia hapa, bado tuko na Swahili Media Network. Karibuni sana. Mimi ni Amuri Msema wa Swahili Media.
So what's up?
Naam, mtazamaji wa Swahili Media Network, hapa tulipo Milton Keynes kwa ajili ya siku ya Swahili Day. Katika pita pita zetu tumekutana na dada yetu hapa, atajitambulisha yeye ni nani na kwa nini yuko hapa siku ya leo. Karibu dadangu.
Okay, asante. Naitwa Mina au Amina.
Naam. Naam.
And nimekuja leo kwa ajili ya obviously nadhani East African Community.
Ndio.
Watanzania wote tumekusanyika leo hapa.
Naam.
Naona kuna mambo mazuri yanaendelea.
Naam.
Kuna vyakula, kuna live band.
Ndio.
Nadhani kuna baadhi ya michezo ya watoto, vitu vingi vinaendelea for real.
Tumepata taarifa kwamba huu ni mwaka wa 4 tangu ameanzisha hii kitu hapa Milton Keynes. Huu ni mwaka wako wangapi wewe?
To be honest, huu ni mwaka wangu wa kwanza, nisiogope.
Mwaka wako wa kwanza. Na umeona kuna mambo gani ambayo labda hukutegemea kuyakuta hapa?
Ah, sikutegemea live band, hicho cha kwanza.
Ndio. Naam.
Sikutegemea kuona wingi wa watu wengi, watu wengi wamejitokeza to be honest.
Ndio.
Na nadhani sidhani watu wengi waliojitokeza ni from Milton Keynes only.
Ndio.
Nadhani it's from different cities. Kwa hiyo it's really nice to see everyone here. Na kitu kingine nadhani vyakula viko vingi. Now I'm hungry. I can't wait to go and check what's there.
Oh, asante sana. Tulikuwa naye Mina almaarufu ni kutoka Northampton, lakini leo hii yuko Milton Keynes kwa ajili ya kuja kusherehekea na Watanzania wengine.
Niko Milton Keynes, that's right.
Ni siku ya Swahili Day. Hii ni Swahili Media Network na mimi ni Amuri Msema. Asante sana. Mtazamaji wa Swahili Media Network, bado tuko katika maeneo yetu haya Milton Keynes ya kujidai. Kama mnavyojua kwamba leo ni Swahili Day. Katika pita pita zetu Swahili Media Network tukakutana na dada yetu mmoja, sijui anatokea wapi, lakini haonekani kama mwenyeji wa Milton Keynes. Atajitambulisha yeye ni nani na ametokea mkoa gani na leo yupo hapo kwa sababu gani. Karibu dadangu.
Asante, naitwa Ivana, nimetokea London.
Ndio.
Nimefurahi kuja Milton Keynes leo.
Ndio. Ndio.
Ya, ni mara yangu kama ya pili kuja Milton Keynes, lakini ni mara yangu ya kwanza kuja kwenye hii Swahili event leo.
Okay. Naam.
Nimefurahi, nimekutana na watu wengi, chakula kizuri, mazingira.
Naam. Naam. Ndio.
Nimefurahi sana.
Na umejifunza nini kuja kwako hapa siku ya leo?
Ni vizuri kuwa na umoja kama hivi, watu tunaongea Kiswahili, maana tuko wengi sana leo.
Ndio.
Sikutegemea kukutana na watu wengi kama hawa
Je, katika umati huu kuna mtu yote ambaye unayemjua ambaye labda hamkuona na miaka mingi, lakini hivi mmekutana kwa ghafla kama surprise?
kabisa.
Na mlivyokutana kwa mara ya kwanza ilikuwaje ile?
Yaani nimepanga foleni ya kuchukua chakula, nimekutana na watu nawajua, sijaonana nao muda mrefu mara mbili.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nimefurahi na sikujua kama wao wako hapa na wao hawakujua kama nipo.
Ndio. Na huu ni mwaka wa 4 kama ulivyosema, ni mara yako ya kwanza kushiriki haya. Je, kuna watu ambao hawakuja na hawakujua hii ni kitu gani? Unawashauri nini au unawaambia nini?
Na washauri next time na wao waje wajumuike na Waswahili wenzao pamoja, watafurahi sana.
Ndio. Ndio.
Ni vizuri sana especially tuko nje ya nchi, ni vizuri kujumuika pamoja, tukikutana tukafurahi pamoja.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Wale ambao hawakuja safari hii basi wajua wamekosa mengi. Dada amesema hapa waje, wakisikia mwakani waje ili kukutana na Waswahili wenzao. Kuna mengi ya kujifunza, kuna kubadilishana na kuna biashara pia. Kama una biashara leta. Swahili Media Network ipo kwa ajili yenu. Tunakushukuru sana kwa kuwa nasi. Mimi ni Amuri Msema wa Swahili Media Network.
Asante.
Bado tupo hapa. Asante.